Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati ukiendelea kutazama chaneli yako hii pendwa, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe pale kwenye kikengele kile ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari yetu kila inapoingia. Na leo hii niko hapa maeneo ya Sinza Kijiweni, Moja Moja Records. Moja Moja Records ni bonge la studio ambalo wengi wetu tunalifahamu, ambalo liko chini ya producer Zest. Na hapa kama unavyoona ndio nagonga mlango ili niingie ndani. Bwana Zest, hongera kwa kupiga mwingi.
Bwana, nashukuru ndugu yangu.
Bwana, maanake umekuwa kabali yao kule mtaani.
Bwana, hatari sana.
Unaongea nini pale?
I Zest on this beat, ladies and gentlemen.
Aha, nani alikuwekea ile?
Ile mimi na Alia.
Ah, okay. Na Zest, msanii wako wa kwanza mkubwa kurekodi hapa alikuwa nani?
Msanii wa kwanza kurekodi naye mkubwa alikuwa Dulayo.
Ilikuwa mwaka?
Nikiwa Mbeya.
Ah, kwa hiyo ulianzia Mbeya.
Nilianzia Mbeya, yani Moja Moja Records ilianzia Mbeya.
Mbeya pale sehemu gani?
Ilikuwa maeneo ya Ilemi Darajani. Kwa msanii wa kwanza kuja kabisa kurekodi katika studio yangu alikuwa ni Dulayo.
Ilikuwa na ugumu wa kiasi gani kumrekodi mtu kama Dulayo?
Kulikuwa kuna ugumu kwa sababu kipindi hicho na mimi mwenyewe nilikuwa ni, unajua tena ndo mabigina kwenye production. Kwa hiyo afu kwa kukutana na msanii mkubwa, yani kuna vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unatamani pia kuwa unataka kuvijua, unatamani kuona na wewe mwenyewe pia umefikia kiwango gani cha uwezo wako wa production. Kwa hiyo ilikuwa inanipa hofu kwa sababu yeye alikuwa ni msanii mkubwa tayari, afu mimi hapa ni producer ambaye tu ndo naanza, nisijulikani, niko mkoani, niko hata production bado sina imani nao sana kwamba naweza nikawa producer mkubwa. Kwa hiyo Dulayo akawa ni mtu ambaye pia kukutana naye kwangu pia kwa mara kwanza ndo kukanipa nguvu kuona kwamba naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo tulipofanya wimbo wa kwanza, ingawa ndo wimbo wenyewe ulikuja kurudiwa tena da, wimbo wenyewe ulikuwa unaitwa Hawalali siku hizi Hawalali, yes, alirudia Kisaka. Kwa hiyo nilianza kufanya mimi hapa, lakini ilinipa experience kubwa sana kwa sababu unajua tena ukubwa wa Dulayo, kipindi hicho Dulayo alikuwa kwenye nafasi yake, alikuwa ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kufanya naye pia ikanipa nguvu ya kuamini kwamba kumbe ninaweza nikafanya na nikafika sehemu kubwa. Yes.
Alikuvumbuaje na hadi kukuamini ilikuwaje?
Ilikuwa tu ni studio vibe, kuna studio ilikuwa jirani, jirani pale pale ambapo na mimi mwenyewe nilikuwa na studio yangu. Sasa kule producer wa kule alikuwa hayupo. Kwa hiyo jamaa pale walikuwa wana ukaribu na Dulayo. Sasa walikuwa wanatakiwa kufanya project. Kwa hiyo mtu ambaye nilionekana na uwezo wa kufanya project na Dulayo ni mimi hapo. Akanipigia simu, mimi nikaenda ndo nikakutana na Dulayo tukafanya hiyo kitu.
Na washarekodi wasanii wengi sana, wengi sana. Yupi ambao akikupigia tu simu ile akivuta waya bwana anakuja kurekodi una enjoy ni nani?
Kikubwa mimi ni msanii yoyote yule mwenye uwezo wa kuimba vizuri. Yaani nikikutana na msanii yoyote, haijalishi mkubwa awe mdogo, akiwa anaimba tu vizuri mimi huwa na enjoy.
Na miongoni mwa kazi zote ulizorekodi, ipi ambayo mwenyewe ukisikia unasema hapa nilifanya kazi?
Sasa mimi na kazi nyingi sana mpaka kuchagua huwa nashindwa.
Ushawahi kurekodi kazi ya mtoto wa kike alafu baadaye mtoto wa kike labda akaanza mapepe ya mapenzi?
Hii haijawahi kunikuta.
Wewe kumtamani hata kama usimwambie lakini ukamtamani.
Si. Inatokea, si mimi binadamu mimi wa kiume, afu anaweza akawa msichana mzuri pia akanivutia tu, sio tu anaimba, anaweza hata akawa haimbi. Yes, hiyo ni kawaida kwa mtoto wa kiume.
Na kuna usumbufu wa aina gani unaopata unaporekodi? Yaani ushatokeaga wasanii wanakuwaga wanasumbua wakati mwingine kwenye kurekodi. Kipi inakuwaga ni kigumu kwako wewe?
Ugumu ni sana sana ni yule mtu ambaye anakuja anaamini yeye anaweza kuimba, alafu akawa bado hajafikia kwenye kile kiwango ambacho sisi hapa tunasema kweli huyu hapa ni mwimbaji. Kwa ugumu unakuwa hapo, unakuta mtu yeye anataka apate uelewa kupitia wewe, na wewe mwenyewe unahitaji awe na kitu kizuri, yani iwe ili kazi iwe rahisi. Kwa hiyo inabidi tena uanze kupata muda wa kuanza kumuelekeza bwana kwamba unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ndio ugumu unapokuwepo hapo.
Muda huu hapa wa maproducer wengine hasa wale chipukizi wanakutazama. Hebu jaribu kuwaambia, kwa sababu tunaamini kwamba ukiwa producer lazima uwe mwanamuziki. Wewe ulianza kuwa mwanamuziki au ulianza kuwa producer? Na wao waanze lipi?
Mimi nilianza kuwa mwanamuziki na nilivutiwa kuwa producer baada ya kuwa naenda studio kurecord. Kwa hiyo yani mimi mara ya kwanza najifunza production kwa sababu tu nilipata kero tu zile za unaenda studio unakuta producer yuko busy na mambo yake.
Amelala, hutaki kumwamsha mpaka amke yeye. Kwa hiyo zile issue za kukaa kumsubiria producer mpaka yeye amalize mambo yake ndio zikawa zinanipa kero, zikanifanya nijifunze production. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza production kwa lengo la kuwa najirekodia mimi mwenyewe. Lakini bahati nzuri nikapokelewa na watu. Watu wakanipenda zaidi kwenye production kuliko kwenye kuimba. Kwa hiyo ikabidi nisimame huko kwenye production.
Kwa hiyo una kazi zipo zinasikika.
Zipo na zinapigwa hadi kwenye ma TV, wanatumiwa clip mbalimbali bwana. Leo nimeona video yako, yes, kuna nyimbo kama mbili. Kuna nyimbo nimeziweka kwenye YouTube channel yangu ya Zest Moja Moja pale. Kuna nyimbo inaitwa Badman, kuna nyimbo inaitwa Bad Life nimefanya na Kala Jeremiah. Kuna manyimbo tu kibao pale YouTube, kwenye YouTube channel yangu ukisearch unakutana nayo.
Muziki ni hisia, lakini kuna watu wanakwenda mbali zaidi na kuamini kwamba ni mudi, kwamba siwezi kuingia studio kurekodi au kuimba, labda nivute bangi, ninywe pombe sana. Wewe unaizungumziaje?
Sio nzuri kwa sababu sidhani kama kuna kazi yoyote ile pale. Muziki ni kazi kama kazi zingine. Hatukatai. Yaani ni kazi kama kazi zingine zote. Sidhani kama leo hii mwalimu anatakiwa aingie darasani mpaka aingie darasani alewe. Afanye nini? Yaani sisi tunachukulia tu kwamba ni nani, ni kitu ambacho watu wengi kimewaathiri. Tuseme ni kama ni athari fulani ambayo ipo kwa sasa. Asilimia nyingi watu wanaamini kwamba kufanya muziki lazima uwe mlevi, uwe mvuta bangi. Sio kitu cha kweli. Tunatakiwa tujue kabisa kwamba muziki ndio ni hisia, na hisia za kweli zinapatikana ukiwa mzima kabisa. Mimi nakwambia ukweli, asilimia nyingi sana mimi na production ya nyimbo zangu nyingi huwa nafanya mixing ya mara nyingi sana huwa nafanya asubuhi. Kwa hiyo ninakuwa ni mtu ambaye sijatumia kitu chochote kile.
Lakini unalewa
Nilikuwa ninalewa lakini nilishaacha. Yaani muda, yaani hiyo ndio situmii kabisa.
bangi.
Kwa ni vitu ambavyo tuseme pombe ndio nilikuwa natumia lakini nilishaachana nayo muda.
Na Zest, unamiliki wasanii?
Yeah, ninao. Na msanii anaitwa Zara Queen, na msanii anaitwa Nyamwanga Boy, na msanii pia anaitwa Obriz. Hao watu wako under Moja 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 Empire. Lakini kwa sasa hizi tumesimama na sana na Zara Queen, ana wimbo wake unaitwa Siwezi ambao ukisearch kwenye YouTube channel yake unakutana nao, lakini pia ana wimbo mwingine unaitwa Nakupenda. Ni mwanamuziki wa kike anaimba vizuri sana, bado mdogo, binti mdogo. Yes, anataka kufikisha ndoto zake, anataka kufanikisha ndoto zake pale anapotakiwa kufika. Kwa hiyo tumsupport tu, sisi tumeamua kuona, tumeona kitu kilicho ndani yake, na nyie pia tunahitaji support yenu.
Kwa wasanii wakubwa ni yupi ambaye kwako hapindui? Yani akifikiria kurekodi tu lazima aje kwako.
Kala Jeremiah nimefanya naye kazi muda mrefu sana, karibia miaka natafuta karibia miaka toka mwaka 2012 sijui 13, yes. Yaani ni kama tuna miaka 10 kwa pamoja tunafanya kazi. Na lazima hata akifanya kazi kwa ilete kwangu tukajaribu kufanya. Ile ni chemistry fulani ambayo ipo baina yangu mimi na yeye. Na sio tu chemistry, kuheshimiana. Ni mtu ambaye namheshimu naye pia ananiheshimu sana. Yule mtu ambaye anapenda ninachokifanya, napenda pia anachokifanya. Kwa ule ushirikiano wetu, upendo ambao umetufanya tumeishi kama ndugu, ndio umeweza kutengeneza chemistry ambayo mpaka sasa hivi.
Aslay amesharekodi hapa eh?
Yeah.
Nyimbo ngapi?
Nyingi naye alirekodi nyimbo nyingi sana. Yes.
Nini kilimfanya tena aache?
Nafikiri ni kwa sababu alikuwa anajaribu kuangalia ladha zingine, anajaribu kuangalia sehemu nyingine tofauti. Kwa sababu Aslay ukienda katika uhalisia hajaanza tu kurekodi na mimi, alianza kurekodi na producers wengine. Mimi nimemfahamu kupitia producers wengine. Kwa hiyo katika kuchange ladha mpaka akaja akakutana na mimi hapa, tukaonekana pia naye tuna chemistry. Yes, lakini ni msanii mzuri, anaweza karekodi na producer yoyote yule pale akawa fresh.
Ameondoka na muda gani hapa?
Karibia miaka 5 tujaonana.
Unakumbuka kazi yake ya mwisho?
Yes, kazi yake ya mwisho nilifanya inaitwa Natiririka. Na inaitwa Natiririka.
Ilishatoka.
Hiyo ilishatoka hiyo.
Akikupigia sasa hivi simu akikwambia nakuja, unamwambia nini?
Fresh tu, yani sina noma naye, ni msanii ambaye nina vibe naye, hata yeye mwenyewe pia ana vibe na mimi, tukikutana huwa linatokea balaa. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo.
Lazima hii ni elimu eh? Lazima kuna vitu ambavyo bado hujavipata. Ni vitu gani ambavyo unaona bado hujavifikia na unafanyaje jitihada kuvipata?
Vitu ambavyo ninavyotamani sana, ambavyo natamani sana kuvipata ni kuwa tuna strong management. Management ambayo itakuwa ina nguvu, ambayo inakuwa na uwezo wa kumfikisha msanii kwa haraka na kuonekana katika ukanda wetu wa Afrika, Kiujumla hata duniani. Kwa hiyo ndoto yangu mimi ni kuwa ni mtu fulani ambaye yani tuchukulie mfano kama wakina Don Jazzy, ana uwezo kuwa na wasanii kibao, akatoa wasanii wengi. Kwa hiyo ugumu unakuja tu pale ni kwamba tunajua tena maisha yetu ya huku kibongo bongo, ugumu wa maisha. Kwa hiyo tunavyojitafuta, tunavyohangaika kwenye hali ya maisha yetu magumu. Kwa hiyo kuzifikia zile ndoto ambazo ni kubwa, ambazo mimi naziona kubwa kama hizo, ndio hapo panakuwa pananipa sana changamoto sana. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuwa tuna record label ambayo itakuwa na nguvu na kuweza kuinua wasanii wengi sana, kwa sababu mimi nakutana na wasanii wengi sana. Kwa hiyo huwa naamini kwamba wasanii wengi chipukizi tegemeo lao kubwa sana lipo kwangu mimi hapa, afu na mimi mwenyewe sitaki kuwaangusha. Kwa hiyo kinachoniua tu ni kwamba tu kuwa na mtaji ambao naamini kabisa huu mtaji unaweza kunisaidia kuwasogeza wasanii mbalimbali.
Serikali unaona ina mchango sana kwenu?
Yeah, ina mchango mkubwa sana kwa sababu tukienda tu katika uhalisia, serikali sio tu ina mchango kwa sisi tu, ina mchango kiujumla kwa sisi Watanzania wote ambao tunahangaika kwenye engo tofauti tofauti. Support mimi naikubali sana kutoka kwa serikali ni kuna inatuangalia sisi maproducer katika engo, hususan kama kwa uongozi huu wa sasa hivi ambao wameuweka. Tukienda kwenye Baraza la Sanaa BASATA, wametufanyia vitu ambavyo kiukweli yani katika maisha yetu ya toka nimeanza kujifunza production sijawahi kuyaona. Walituletea producer mkubwa tu kutoka Ulaya. Yes, nchi za Ulaya, alikuja hapa Bongo na tukakutana naye kwa ajili ya kubadilishana naye mawazo, tukakaa naye pale katika studio za Wanene kutupa elimu na jinsi gani tunaweza tukatengeneza brandi zetu, tukalinda brandi zetu. Kwa hiyo inatukumbuka. Yaani unajua kukumbukwa sio lazima mtu akukumbuke akufuate hadi nyumbani akuletee pesa, lakini akikukumbuka hata kwenye hilo, yes, ni jambo kubwa. Sisi tunaona ni serikali iko vizuri sana, iko vizuri sana. Lakini pia tunaweza kuipongeza kwa kuweza kuzirudisha tuzo, kwa sababu ndani ya tuzo vile kuna producers wanakuwa na tunashindanishwa mle ndani. Kwa hiyo inatukumbuka kwa asilimia nyingi, tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu.
Umeniambia unamiliki wasanii.
Yes.
Nini wajibu na mipaka yako kwao?
Wajibu wangu ni kudeliver tu mziki mzuri kwao. Yes, kama vijana, lakini pia na kujaribu kuhakikisha kwamba mziki wao unafika, unawafikia watu, wale watu muhimu ambao wanaweza wakatupush katika mziki wetu. Kwa sababu tunajuana na watu tofauti tofauti, Zest anajuana na watu tofauti tofauti, na kwa inanisaidia kidogo kuwapush kwenda katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa wajibu wangu ni kuwasogeza vijana. Zest ni kama daraja la kuwavusha vijana kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunipa hicho kitu, kwa kunipa hicho kibali cha kuweza kuwa na kuweza kutambua kwamba natakiwa niweze kuwasogeza vijana. Kwa hiyo wajibu wangu mimi naona ni kuwasogeza vijana ambao wana vipaji kupeleka katika hatua nyingine.
Unaita vijana wengine zaidi au nao wanatosha?
Kuna bado, unajua mimi si naamini kabisa kwamba bado kuna vijana wengi sana wanatakiwa kwenda. Na maana point yangu ilikuwa ni kwamba ugumu upo tu kwa pale kuwa na ile capital ya kuamini kwamba naweza nikawasogeza vijana wengi kwa wingi. At least kwa mwaka ukaweza kuwa unawatoa hadi wasanii wanafika hata watatu wanne, wanatoka kabisa wanakuwa wasanii wakubwa. Ndio hicho kitu kina ugumu wake uko hapo.
Unajiona nani ndani ya muda gani kwenye industry?
Yes, namuona ni mtu mkubwa sana ambaye pia ni tegemeo kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa ule ukubwa wangu ambao upo ndani yangu mimi hapa ninavyouona ni tofauti na mtu yeyote yule anavyouona. Naamini na talent kubwa. Kwa talent yangu kubwa ina uwezo wa kubeba vitu vingi. Inaweza kuwabeba watu wengi ikawatoa katika hatua moja ambayo ni ngumu na kuwapeleka katika hatua nyingine ambayo ni kidogo ikarahisisha maisha yao. Kwa ukubwa wangu naamini kwamba ni kitu fulani kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka ndani yangu mimi hapa. Kwa hiyo ni watu tu kutazama na kuamini kwa kile kitu ambacho tunachokifanya na kujaribu kutupa nguvu ili tuweze kuwasogeza vijana mbalimbali.
Na kuna maproducer wengi wanaofanya muziki wako hapa Tanzania. Mimi naomba unitajie japo mmoja tu ambaye wewe anakukosha.
Kiukweli mimi huwa napenda sana anachokifanya Abbah Process, the producer ambaye huwa namsikilizaga sana.
Ulishawahi kukaa naye hivi kubadilishana naye mawili matatu?
Nishai kukutana naye. Bahati nzuri Aba alishai kuwaga kunitafuta zamani. Yaani unajua mimi ni producer ambaye natafutwaga sana na maproducer wengi. Kipindi ambacho naye anajitafuta mimi nishakuwa tayari nimeshafanya project ambazo zishakuwa kubwa. Kwa Alishawahi kuja kunitafuta na kujaribu kuniomba niweze kumsaidia baadhi ya vitu vidogo vidogo viwili vitatu kwenye masuala ya mixing, kujaribu kumsikiliza na kumpa moyo kwamba bwana, yes, wewe una kitu kikubwa, utafika mbali. Si kama hivyo.
Umeshawahi kuingia kwenye mgogoro na producer kuhusiana labda na biti au msanii?
Kuna hilo hapana. Kuingia kuna mgogoro na producers hapana. Hapana, sijawahi kuingia kwenye mgogoro, ila tu labda tu kwa wao wasanii tu tunaweza tukapishana tu kwenye masuala kidogo tu ya kinidhamu. Tukapishana kidogo kwenye masuala ya kutokuheshimiana, yani kwamba tushafanya project, tushasaidiana. Unajua kama msanii kama Rayvanny nimeweza kumsaidia toka akiwa underground. Kwa ndo mtu ambaye nadhani niliwahi kupishana naye. Yeah.
Ilikuwa tatizo nini hadi wewe na wewe kufikia kupishana na Rayvanny?
Ni kuto tu kuheshimiana. Yani ile mimi niliona tu kama kani disrespect. Kwa mwisho wa siku ikabidi na mimi hapa nimjibu tu. Lakini nadhani ishapita.
Lakini alishafanya kazi gani hapo kwako?
Sasa hivi karibuni kuna wimbo kama Number 1 ameimba na Zuchu. Kuna Chuma Ulete, baadhi ya nyimbo, kuna nyimbo, yes. Baadhi ya nyimbo ukizifuatilia kama saini yangu unaipata utazikuta.
Lakini sasa hivi mnaenda sawa au bado mko tofauti?
Hatuko sawa.
Naam?
Kiukweli. Hatuko sawa, ila kiupande wangu mimi naona bado mimi niko sawa, ila yeye ndio hayuko sawa na mimi.
Yani kwamba umemsamehe.
Nishamsamehe na ishapita.
Na unampigaga simu au mnapigana au
Hatuwasiliani.
kabisa? Aha. Sasa Zest, hebu niambie mikakati yako ndani ya miaka 3, 5 au 10 ijayo.
Miaka 3 mpaka 10. Malengo yangu ni kuinua wasanii wengi, kusogeza wasanii wengi sana. Yes. Kwa namuomba Mungu tu anisaidie kwenye hilo, asimame na mimi hapo, kwa sababu malengo yangu ni makubwa sana. Naamini kwa sababu mimi ni mtu ambaye napokea sana kila siku message nyingi sana, vijana wanaomba niwasaidie. Kwa natamani hivi vitu ambavyo ninavyoombwa nivifanikishe, kwa sababu naamini kabisa Mungu ameagiza nivifanye.
Hadi kufika hapa ulipofika, hebu mweleze ndugu mtazamaji, umeaso kwa kiasi gani?
Hustling ni kubwa kubwa sana. Unajua tena muziki ni kitu fulani hivi ambacho ni kazi fulani hivi ambayo watu lazima wakudharau tu. Yani yes, lazima udharaulike afu baadaye ndio uje kuheshimika. Kwa hiyo kwenye dharau ambazo nilizopitia, yes, kuanzia kwa watu wa karibu, unakuta marafiki, ndugu, nani ambao wanaamini kama ni mtu ambaye unapoteza muda. Kwa hiyo hustling ilikuwa ni kubwa sana. Yes, lakini pia na kujaribu, unajua, kusogea kutoka katika hatua ambayo nilizokuwepo zile za down kwenda juu. Kuna vitu vingi ndani yake, kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ujifunze. Production inahitaji kila siku ukae chini ujifunze. Kwa hiyo mihangaiko yake ni mikubwa sana sana sana. Yes.
Ushawahi kulala njaa katika hizo hustling zako?
Mara nyingi.
Ushawahi kukataliwa na mpenzi?
Mara nyingi.
Na sasa hivi wale waliokukataa wakikuangalia au hamjawahi kuwasiliana? Au hujawahi kupokea simu ya mpenzi wako wa zamani kutaka kurudisha majeshi?
Ipo kawaida tu, lakini ndio ishapita, ishakuwa maisha mapya.
Na kuna hizi za mtu star kutafuta demu star, kwa sasa hivi imekuwa fashion. Kwako wewe vipi? Una mpenzi star?
Hapana.
Mpenzi wako ni wa kawaida?
Ni mwanamke tu wa kawaida.
Na umefungana ndoa?
Hapana, bado sijafunga ndoa.
Aha. Basi naomba kwa kuchukua fursa hii umwambie ndugu mtazamaji background yako, yani kuzaliwa, elimu, wengine hawajui mpaka hata jina lako kamili.
Jina langu kamili naitwa Zuberi Juma. Mzaliwa, kabila langu ni mzaliwa Iringa, Mwehe, lakini nimekulia Mbeya. Elimu yangu nimesoma Mbeya, shule ya msingi nimesoma Muungano, sekondari nimesoma Sangu Sekondari. Yes, kwa kifupi ndo kama hivyo.
Umesema wewe ni Mhehe. Tunaaminishwa sana kwamba Wahehe wanakula hu. Vipi, kweli au ni utani tu?
Huo si utani tu.
Zest huyu ni mtoto wangapi? Maana anaonekana mtundu wangapi huyu?
Huyu mtoto wangu wa kwanza
Anaitwa nani?
anaitwa Jaden.
Jaden. Hilo jina kabla gani?
Ni jina tu la kawaida ambalo lina maana yake tu, yani kwamba Mungu amesikia.
Yeah.
Yes.
Okay, na unapendaje na yeye kuwa producer mwanamuziki?
Yes, yani kama ikitokea yeye mwenyewe akipenda, yeah, kwa sababu ni kazi nzuri.
Wengine hawapendi vijana wao waje kurithi hii kazi. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kasumba mbaya tu au kwa changamoto wanazokutana nazo?
Hamna.
Yani ni nani tu, ni fikra tu ambazo zinakuwa ziko nje kidogo ya mitazamo ambayo iko kwenye uhalisia.
Lakini kwa upande wako wewe muziki na uproducer ni kazi ya kawaida tu kama kazi nyingine.
Ni kazi nzuri tena fresh.
Bwana, big up sana.
Hapa.
Asante kwa muda wako.
Shukrani.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Maka TV na hapa nilikuwa na Zest kutoka hapa Moja Moja Records, ambapo leo tumekuja kumtembelea kupata mawili matatu kutoka kwake, na hii ni kutokana na vile ambavyo amekuwa habari ya mjini. Zest amekuwa akiupiga mwingi sana kiasi kwamba huko mtaani amekuwa ni habari nyingine kabisa. Basi mimi nikukumbushe tu ku like, ku comment na kusubscribe channel yako hii pendwa ya Maka TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya kila pale inapoingia. Bye bye.